Ni time ya exclusive news kama kawaida, kama dawas tunakusogezea update zote hapa hapa. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha unagusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto kama hizo, all the way kutokea hapa nyumbani 255 I mean Tanzania. Mange Kimambi, dada mwenye kumiliki udaku na umbea wake wote, ameweza kutusanua na kufunguka mengi kuhusiana na ya Zuchu pamoja na Wema Sepetu. You know what? Kaa nasi hapa hapa, usisahau pia kulike pamoja na kucomment baada ya video hii pamoja na haya ujumbe mazito ambayo Mange Kimambi ameweza kuyafunguka kwa siku ya leo. You know, Diamond Platnumz kama star alishawahi kuwa kwenye mahusiano huko back in the days, I mean since way back. Wema Sepetu na Diamond Platnumz walikuwa kwenye mahusiano mazito ile kinomanoma. And of course Diamond Platnumz amelitisha hili mwenyewe mara kadhaa akizungumza kuhusiana na mahusiano yake na Wema Sepetu, na kila mmoja amekuwa shuhuda katika hili, kwani tumekuwa mashabiki wa Diamond Platnumz since way back, sio? Sasa kutokana na hili halina kipingamizi ama hakuna mtu ambaye anayepinga kwamba Diamond pamoja na Wema hawakuwa kwenye mahusiano, na ilikuwa ikisadikika kwamba Wema ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kumfanya Diamond awe na knowledge na lugha ya Kiingereza. Sasa Wema Sepetu bwana pamoja na Zuchu imeonekana kama hawa watu ni kuna design kama hawako na ukaribu kivile, na kama umenotice hiki kitu I hope kwamba utanielewa hichi ambacho nakizungumza. Simaanishi kwamba hawa watu wawili wana mabifu ama ugomvi, isipokuwa kwamba Wema Sepetu pamoja na Zuchu kuna namna kama hawako na ukaribu mkubwa kivile. Na sababu kubwa ni nini? Mange Kimambi anadai kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wana wivu ile mbaya, hataki hata kujihusisha na mabibi mama zama na maex wa Diamond Platnumz wowote, kwa sababu anahofia kumpoteza bwana Simba la Masimba Dangote, kitu ambacho hajui Zuchu. Mange amesema kwamba Diamond akiamua kuyafanya yake huwa anayafanya kimya kimya na kuyamaliza bila ya mtu yoyote kujua. Hivyo basi anachokifanya tu ni kama anapo